Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ni bora kumuua mtu mmoja ili ubaki na furaha maishani kuliko kuendelea kuwa na marafiki ambao ni maadui 10 wanaokutesa maishani.
Dunia ya leo kweli utafanya biashara vipi bila kusoma?
Kwani baba kuna hela gani labda mimi siijua, labda kuna shilingi gani ambayo siwezi kuijua mpaka niende shule?
Imani yangu inanituma kile ninachokifanya kwa wakati, wakati uliotulia na ukawa timilifu katika maisha yangu. Naweza nikasema kwamba pepo la Cleopatra lishindwe.
We na Ethan nini kinaendelea?
Nothing's going on.
Kwa nini mnaitana baby?
Vipi?
Safi, shikamoo.
Baba niambie. Baba yuko wapi?
Baba, yumo ndani.
Sheila, nimemwona Abduli leo.
Abdul?
Yeah.
Ehe.
Nimemwona Abduli. Inaonekana kwamba zoezi lako linaweza likaenda sawa sasa. Kwa sababu natakiwa tushirikiane tuweze tuone jinsi gani tunaweza tukampata Abduli na tunampata vipi mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana mimi ninachokizungumza wewe unajua. Kwa sababu sioni kupokea chochote, sioni kushirikisha kwamba bana yeye kweli umemwona yuko wapi, tunafanya nini? Umekaa kimya eti naumwa na shingo.
Kaka.
Carlos.
Eh baba. Sure.
Marhaba. Mambo vipi?
Baba nikupishe?
Sawa.
Ah? Hamna shida. Niambie habari.
Safi tu baba.
Eh?
Wakati natoka ofisini nimeonana na Abduli na nimemuona. Yaani sio kama nimeonana naye, nimemuona.
Umemwona Abdul?
Nimemuona Abduli kabisa. Na sikutaka kumshtua chochote wala sikutaka kuonana naye. Sasa nafika namwambia mwenzangu hapo kwamba bana nimemuona Abduli, tunafanyaje kuhusu kumtafuta mtoto? Hata hayupo. Ina maana anajua kwamba Abduli yupo hapa.
Wewe ulikuwa unajua kama Abdul yuko hapa?
Baba, mimi sijui chochote.
Mbona waliniambia kwamba yuko Kongo?
Yuko Kongo wapi? Yuko hapa. Kwa nini simjui Abduli baba? Abduli mimi namjua vizuri. Abduli mimi ndio rafiki yangu, namjua vizuri.
Basi itakuwa kweli.
Ah, Brenda Robert. Yeah. Sogea basi tukae wawili. Vipi tena?
Poa. So,
Nini?
mimi naumwa bwana.
Unaumwa? Oh, I see. Sasa mbona hujaniambia?
Taki wewe tangu asubuhi nakupigia simu usiku kucha, message zangu hujaziona.
Sijashika simu.
Taki bwana, unipendi yani.
Yaani sikiliza, nakupenda Brenda, nakupenda. Nakupenda. Nataka kuambia hivi. Simu yangu niliweka silence, nikaweka kwenye chaji, nimeinyanyua nikaweka mfukoni, sijaangalia chochote Brenda.
Asa mimi hawa ningekufa humu ndani ningekufa.
Hebu ngoja kwanza, pole, kwanza pole. Umeenda hospitali?
Asa naendaje mimi hela kwenda hospitali?
Ah, Brenda. Ila tu ndio inakufanya usiende hospitali jamani.
Sasa ningeenda na nini na kutumia message ujibu? Ningeenda na nini? Ningeendaje sasa? Aya, mimi na msaidizi humu ndani.
Aya basi. Sasa sikiliza. Nataka uende hospitali.
Nipeleke.
Usifanye mchezo. Nina kikao, nimekupitia tu mara moja, nikuchum niondoke zangu. Sasa nimekuta unaumwa.
Kwa hiyo bora kikao kuliko mimi ambaye naumwa humu ndani.
Haya si masuala ya kazi Brenda, eh? Na hauko serious sana katika nani.
Kwa hiyo mimi siumwi.
Unaumwa, nakubali unaumwa.
Nakubali unaumwa Brenda.
Mimi nishakwambia kabisa wewe mzee sasa hivi unipendi. Ndio maana nasema mimi siko serious.
Mimi nakupenda.
Tangu asubuhi mimi nimekaa ndani na umwe, hata chai sijakunywa mpaka sasa hivi.
Sasa tunafanyaje? Twende hospitali.
Nipeleke ndio.
Sikiliza. Fanya hivi. Lakini ukavae. Sawa? Sitaki uende hii. Hii si kanga moja hii.
Kwa hiyo
Nakuja hapa namuelewesha, nimemwona Abduli. Tunafanyaje kuhusu Abduli? Yani simuoni kunionyeshia chochote. Napoteza muda wangu mimi kwa ajili ya kutoka kukusaidia wewe, afu wewe unanionyesha mambo ya kipuuzi kama hayo. Unategemea mimi nitakusaidia vipi?
sasa mama inakuwaje? Si ndio mtu ulikuwa unamtafuta?
Ndio.
Sasa unaamuaje? Wewe ndio muhusika mkuu. Amekuambia kwamba amemuona Abduli. Mnafanyaje? Mnaanzaje?
Basi tumtafute atupe mtoto.
Hilo neno. Acha hivyo bwana. Unajua tunahangaika kweli. Kakako anahangaika kazi zake.
Baba, unaona? Unaona? Alafu mimi nikiongea, nikikwambia kwamba naachana na haya mambo, wewe hutaki, unasema nimsaidie mdogo wangu. Lakini kuna kitu kinaendelea. Huyu anajua kila kitu. Na amebadilika ghafla. Sasa mimi naomba, sitaki anitafutie matatizo tena na ndoa yangu. Sitaki ugomvi na mke wangu. Kwa sababu mimi najikuta nagombana na mke wangu kwa sababu yake. Najitahidi kumsaidia kwa kila hali, lakini mwenzangu haoneshi. Namwambia nimemwona Abduli, baada ya kusupport kwamba yuko wapi tunafanyaje, ndio kwanza unavyomwona hivyo anavyofanya. Sasa mimi naomba, nimepita tu mara moja kwa ajili ya kuja kumwambia hicho kitu, lakini ninavyomwona kama ni mtu ambaye hataki kusaidiwa, anajua ni kitu gani anachokifanya. Kapumzike baba, mimi nina shughuli zangu nyingi za kufanya.
Basi Carlos, baadaye.
Sawa.
Sheila. We Sheila.
Bado.
Si ndio?
Umeanza.
Uvae. Uvae. Ngoja niangalie maana hata sidhani kama nina pesa ya kutosha. Ila nitakachokipata humu nitakupatia, alafu uende hospitali. Shika. Shika. Utaita gari eh? Ita gari kwa mtu yote, shika. Ita gari wakupeleke hospitali haraka, alafu mimi nitaingia tu kwenye kikao, nitakaa kama dakika 10 15, nitatoka, nitakufuatilia hospitali.
Sasa hii mimi ndo niende mjini na teksi na matibabu.
Sina maana kwamba hiyo ndo imetosha. Hapa sina pesa nyingine Brenda, nataka nikitoka nipitie benki kidogo, alafu nikutolee pesa kiasi.
Basi mimi siendi mpaka uniletee hiyo nyingine.
Eh?
Siendi hospitali mpaka urudi uniletee nyingine, mimi haitoshi baba.
Sasa ukizidiwa Brenda na mimi sipo bwana. Nenda kwenye nenda hospitali Brenda. Si unaita taxi tu. Eh? Mpigie simu mtu wa taxi aje akupeleke, alafu mimi nitakujoin baadaye. Napitia benki nachukua hela alafu nitakuletea huko huko hospitali, sawa?
Ndio fanya haraka.
Chelewi, chelewi. Oh.
Tuombe.
Alafu usiende hivi, maana wewe nakujua. Hii kanga moja hii.
Huo wivu sasa.
Wewe unaumwa, kavae nguo vizuri, wewe ni mtu.
Basi enda kuvaa dira.
Anyway, fanya vyovyote utakavyofanya, lakini vaa vizuri, nenda hospitali.
Kwa hiyo mimi naumwa sasa. Kwa hapa mimi naumwa. Mzee anawazimia, mimi naumwa. Mimi shida yangu ilikuwa ni hela ya kula kama hivi, sikuwa naumwa sina lolote. Mimi naumwaje pale? Ati nimetoka kunywa chai jamani hapa. Haya ndio maisha. Hapa ndo dasta. Na mimi ndo blend. Niache.
Diana, Diana, my love. Diana, naweza sema nini? I'm the most luckiest man in this world. Yani.
Wala.
For real, kupata mwanamke mrembo kama wewe. Yaani wewe ni mrembo, jiangalie, unajielewa, una akili nyingi, Vitu kama hizi mimi nimetravel sana, nimeenda UK wapi, everywhere, like I've traveled a lot in this world. Lakini hapa Tanzania nimekwama. Sikudanganya. Kwako wewe sikujazi, nakwambia ukweli, hii ni kitu nakwambia from my heart.
Yaani jaze tu.
I feel it right now, that's why nakwambia. Nakupenda sana. Sana sana. Na mimi si muuni kama watu wengi wanavyofikiria ama watu wengi wanavyosema. Nikwambia kitu kilicho kwa moyo wangu. I want to be with you and I'm serious about you. That's why Diana, nimekuita hapa leo kuambia kitu kimoja kinanisumbua sana moyoni. Diana, ningependa kutambulisha kwetu. Nikupeleke Kenya, nikutambulishe kwa mamangu, kwa babangu, ili nikuoneshe thamani yako kama mwanamke, Diana. Maanake sijaipata mwanamke ninayempenda kama wewe. Pia ningependa unitambulishe kwenu, tufanye mahusiano yetu yawe ya halali. Mimi sipendi mambo ya kufichana fichana, Diana. Juu nakupenda na nataka nikuoneshe kwa dunia nzima kama mke wangu. Diana.
Louis, nisikilize. Najua una ndoto nyingi sana katika kichwa chako sasa hivi kuhusiana na mahusiano yetu ambayo tunayo. Lakini hauoni kama unaenda lesi sana, yani vitu vingine vinaharakia wakati vinahitaji muda, ndio kwanza tumefahamiana, hatujajuana vizuri. Huoni kama unachukua step kubwa sana wakati bado kuna step ndogo ndogo unatakiwa kuzipitia?
Je suis content. Yaani nafurahi kufika hapa Kiota Jungle.
Eh? Nini?
Je suis content.
Ndo nini?
Nafurahi. I'm happy.
Mm.
Taratibu tu mwanangu, utaelewa. Nancy yupo, utajua tu. Sawa eh?
Ndio nitakuwa nakufundisha kimoja leo, kingine kesho.
Ah, wewe unajua.
Ya, unajua personally mwenyewe yani katika sehemu zote. Ndio maana unaona huwa nawaleta hapa. Yaani Kiota Jungle ni sehemu ambayo haichagui. Mimi mtu mzima naweza nikamleta mwanangu, michezo kibao, swimming pool, sehemu tulivu. Yaani huwezi kujua yani kama kuna sehemu kama hizi zina exist.
Naona pazuri hapa.
Yeah.
Nafurahi. Tanzania nzuri.
Service top quality, yani staff safi, wakarimu, kila kitu safi.
Ngoja nisikie.
Hmm? Unaona hata wine zao safi. Ndio maana huwa
Unapapenda?
Eh, ba weekend tena utanileta eh?
Au?
nakuleta, kwani si nilisha kuanzisha zile swimming classes pale?
Ndio.
Sasa kwa nini usije?
Afu nakuja na anti.
Sawa, haina shida.
Ndio.
Kama atakuwa na nafasi, lakini manake naye yuko busy.
Kwa sababu ya huyu ni nafasi.
Nafasi utapata eh? Ila usimuendekeze, lakini malizia research yako, yeye yupo tu, sawa?
Ndio.
Diana, mi haijalishi, moyo wangu umekubali Diana. Nimekuwa na wanawake wengi, sikudanganya. Lakini kwako yani Diana, moyo wangu, my heart just bleeds for you. Only you. Na mimi nakutaka wewe peke yake kwa hii maisha yangu. Nataka kusettle, nikae at least nipate hata mtoto pia mimi Diana. Diana, I love you. I really do.
Najua, hata mimi nakupenda. Sawa. Lakini unajua yani kichwa changu bado hakija, yani saizi nikisikia swala la ndoa labda au swala la, yani swala la ndoa kwenye kichwa changu kinavurugika kwa sababu sina muda mrefu sana tangia maisha yangu ya vurugwe, unaona? Kwa hiyo yani sasa hivi na hata mpaka nakukubali wewe nilikuwa nasema na deserve second chance, unajua kwamba labda na mimi napata nafasi at least ya kufurahi, ndio maana nikajiachia.
Yeah.
Lakini sasa vitu vinakuja kwa haraka sana, yani kiasi kwamba hayo mazingira yanayotakiwa kuadapt inaniwia vigumu.
Diana, wewe ni mwanamke mrembo kama nilivyokuambia na nakwambia kila siku. Diana, nimekupenda. Diana, nataka maisha na wewe. Nataka kuonesha maisha different in this world.
Achana na mambo yaliyopita Diana. Yaani ule mtu hakuona kitu gani amepata. Sitaki kumtaja jina maanake nitamfanya famous. Kwamba yeye sio mwanamume, mimi ni mwanamume halisi kwako.
Uliniambia utanipa zawadi mpaka sasa hivi hujanipa zawadi yangu.
Wewe usijali, zipo nyumbani, nitakupatia tukirudi sasa hivi.
Zawadi gani? Zawadi gani?
Nimekuletea chocolate, nimekuletea juice, vingine sikwambii kingine, ni surprise wewe.
Mhm.
Na utafurahi.
Na hapo umetaja vyakula hapo nahisi umeshamteka. Yaani kwa sababu ndo idara yake hiyo. Na mwanangu kwa msosi.
Nyumbani naenda kununulia chips, mimi sili ugali.
Wewe tangu lini?
Sijali.
Si ndio eh? Eh, hatuli ugali.
Ndio.
Mtoto nitake hela. Tangu lini kwetu tunapika ugali? Tangu lini? Au unataka unichafue tu mbele ya mgeni? Eh?
Kashasema hiyo ukweli.
Wewe kaone kwanza.
Eti ndio. Sawa Belinda, usiwe na shida. Nitakupikia unachotaka. Kama nataka wali nitakupigia wali.
Sio kupigia, nitakupikia.
Basi naona mwenzangu unanifundisha. Kama nataka kuku nakupikia kuku.
Sio gukuku.
Nimesema kweli?
Sio gukuku.
Kuku.
Kuku.
Afu wewe hujui jinsi ya kumuelekeza mtu.
Kuku.
Unahisi naye anajua kama wewe.
Sasa si ndo namwambia sema gukuku ndo nini?
Yaani Belinda.
Wewe mbona hapo umeambiwa Yesu hapo umeanza kushangaa shangaa.
Sikia, gukuku wanasema wa nini hawa?
Wanyarwanda.
Eh?
Kuku anasema wanani?
Eh, ndo hao hao wataja. Ndo wanasema gukuku.
Yaani kabla wewe kuna yeye mfanyabiashara mwenzetu huyu anatafuta tafutaga kwenye Instagram, sijui anatafutia nini. Mara oh picha yako nzuri, mara oh sijui nini, mara oh umefanana na kakako. Mungu Mungu. Yaani sijui watu wengine sijui wakoje. Nicheki na huyu. Alafu nimekumbuka. Nimekumbuka Brayo. Hii. Kuna dili moja nimelipiga la hela. Mwaka huu tusipokuwa mabilionea, mwaka huu tusiposhika mahela makuta, itakuwa sasa kuna mchawi kaka pembeni. Ya mara hoo unasemaga oh sijui mtoto wa nyoka sijui nani Recho sijui ufanyi kazi, mara hoo umekakaa tu mkukila, tukienda huku mkukila, tukirudi huku mkukila, mkukila ndo anamwagiwa sifa zote. Na mimi najua mkukila kazi yake ni hii moja, nakutafutia tu wanawake, lakini mimi ndo nafanya kazi. Yaani katika kazi mimi ndo nafanya kazi. Na huyo ni mmoja tu la Ujerumani, akija yule mwingine. Au madili tutakayosaini mwaka huu sio yaani sio ya kitoto. Na safari nimeamka hata hospitalini tena sitaki. Yaani nakaa huku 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 kwenye biashara, huku huku. Napiga biashara mpaka watu waone kama natumia uchawi. Kumbe aka mtoto wa nyoka najua mambo mimi. Kwenye biashara. Na hili dili hili likiendelea, likiendelea, likaendelea, likaendelea, yule mtu lazima tupe dili lingine. Eh baba. Brayo. Brayo.
Kesho unasemaje?
Yaani kumbe mimi nilikuwa naongea na bubu hapa.
Kwani mimi bubu si nimeongea kama hivi?
Mbona unapoza namna hiyo vipi?
Sitaki. Sitaki, sitaki.
Sasa utaki nini tena?
Sitaki.
Upendezi.
Kwa wewe ndio unapendeza kutabasamu. Wewe tangu umeondoka mpaka leo hujaonekana, simu upigi, umepotea, unategemea mimi nakula nini humu ndani?
Baby, lakini sinakuachia hela ya kutosha mara nyingi.
Alafu kutoka. Kwa hiyo hela uliyoacha siku ile ndo mpaka leo inatumika. Kweli? Alafu nikisema unaniambia mimi sipendezi kukasirika. Alafu unajua huyu mtu wako anakula nini humu ndani?
Baby, mbona kosa moja tu namna hiyo inakuwa ni maneno mengi namna hiyo? Eh?
Sitaki.
Isitoshe mimi unajua gabizi yangu, kazi zangu, eh? Pili unahitaji pesa wewe.
Lazima ni fight, nihangaikie nipate pesa ili nikija hapa najua kabisa na kuachia pesa.
Kwa hiyo nategemea sasa hapa sisi tunakula lini, hebu ona.
Eti baba
Bwana,
usihofu.
nisihofu nini sasa?
Sasa kwani tatizo liko wapi? Si nimekuja.
Tatizo ni kwamba umeondoka hujaniachia hela mpaka leo na simu upige sijui vitu gani. Nipo tu hapa. Yaani humu ndani tunaishije sijui.
Nikikwamba msamaha utanisamehe.
Nategemea utaniomba nani?
Leo nimeongea maneno mengi na kuelezea biashara hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua kabla wewe unanidharau sana, unanidharau sana.
Kwa hiyo mimi nakuletea kibengo.
Sio kibengo kabla mimi sijui maana kibengo wala sijui nini. Unaniambia sana mimi natomboka. Nilikuwa naongea mambo ya maana lakini uko usikilize. Mkukila angekaa hapo ungemsikiliza mwanzo hadi mwisho. Sijui Mkukila akakupa nini. Yaani unamthamini mtu ambaye ni mtu baki unamsikiliza vizuri afu mimi dada yako haumsikilizi.
Rachel, muda mwingine akili ya mtu huwa inakuwa iko sehemu nyingine.
Sasa iko sehemu nyingine kweli mtu mimi naongea maneno yote hayo na maana uko unisikii mpaka nimekugusa hata usikii.
Ukikuwa na akili yako ikikua utakuja kujua kwamba mimi namaanisha nini.
Ikikuwa Brayo akili yangu ilikuwa mara ngapi? Akili yangu imeshakuwa afu nishakuwa mtu mzima. Miaka mingapi imepita hapa Brayo? Mimi mtu mzima sasa hivi mambo kunitaita mtoto ndio maana mnafanyaga mambo yenu na Mkukila mwenyewe hana akili yoyote anakupeleka na atakupeleka hata mashimoni huko. Lakini mimi miaka unisikilizi mtoto mdogo mara kila siku tukienda mtoto mdogo. Kibengu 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 sitaki. Mimi sio kibengu wala kibonga. Basi bora hata ningekuwa naongea na bubu. Ah baba baba baba. Bora nijue tu naongea na bubu hapa.
Ndio maana kuna muda nakwambiaga wewe unatomboka.
Yaani Brayo mimi naongea vitu vya maana natomboka. Mimi natomboka Brayo. Natomboka mimi, asante sana. Hizo dharau.
Recho. We Recho.
Baki bwana hapo kama unaona hapo kuongea na mtu sijui nini.
Recho. We Recho.
Papa yeye. Naomba unisamehe. Alafu nakuja kwa mama yake.
Wewe ni kilasa wewe.
Baby, nisamehe.
Sasa mimi sijakusamehe sasa.
Mambo mengi mpenzi wangu. Yaani kuna mambo mengi na wewe unajuaga nikiingia ofisini sometimes najikuta natoka saa 5 saa 6.
Kwa hiyo ofisi na mimi kitu cha muhimu, mimi sina mtoto wako.
Umeelewa? Wewe tatizo sio unalalamika kwamba sijakuletea matumizi.
Ndio jana.
Nitakuachia hela ya matumizi hapa ya kutosha. Hata sipokuja siku 2 siku 3 hela itatosha.
Tatizo sio matumizi, tatizo ni kumisi.
Najua ndio maana unanuna na kudeka. Unanimisi sana nalijua hilo.
Sikumisi mimi nakumisi mtoto. Bwana usinipige pige.
Nafurahi unavyoniambia kwamba mtoto wangu ananimisi. Kwa hiyo nakuja kupata faraja ambayo nilikuwa naitafuta muda mrefu sana.
Wewe huyo? Sasa ndio ulete hiyo ya matumizi.
Hela nitakupa wewe, usijali. Umekuwa kama Mchaga.
Sio mimi, mtoto ndo nataka.
Lakini mtoto bado hajaanza kuongea, kwa maana yeye anaongea tumboni afu unayapokelea kwa nje.
Hamna, kwa sababu mimi ukinipa mimi ndo nakula vizuri. Nikishakula vizuri mimi ndo na relax, mtoto anakuwa safi kabisa.
Mumbai.
Kuna kijana alimpata Tanzania hapa sasa Maganga.
Ah.
Yeye yuko kule anafanya biashara hiyo.
Lakini mimi ningependa tufanye biashara hii Tanzania sana.
Kwa sababu the way unavyokuja unaongea naye hawezi akashawishika kukusaidia.
Dada, sitaki mjue upande wangu wa pili. Muulizeni baba, ananijua vizuri. Sawa, naongea na baba, siongei na madada. Kwa hiyo naomba mniache.
Kwa sasa hivi maisha yetu tunavyoishi, mimi na furaha sana. Yaani natamani yule msichana asirudi tena na tena na tena. Na sasa hivi na bibi wangu.
Surprise!